Keki tule. Mbona kwenye kukata keki hatujaimba jamani? Kata keki. Happy birthday dear NJ. Happy birthday to you. Kata keki. Haya, kata keki tule. Mbona kwenye kukata keki hatujaimba jamani? Kata keki tule. Kata keki tule wote. Kata keki tule. Yuhuu! Asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali. Woohoo!
Come on boy. Look at the camera. Yes. Mwana mbegu hiyo. Sasa hivi sitoi bure, sasa hivi natoa hela kwa mtu akitaka nipe hela ndo nimpe. Come on pretty boy. You know how I do. Come on man. Eh bana, hapo una picha gani yule mtu kule nyuma?
Move behind a bit. This way. This way. Back. Move over here.
Nigga handsome. Nigga cute. Mwana mbegu zetu hizo. Ndio mbegu tunazotoa hizo. Chukulie poa face hizi. Zinafuatwa mbegu nzuri. Angel, look at me babe. Angel.
Zingatia maokoto.
Take them, take them. Sema leta nikushikie babangu.
Ujue umeweka hapo ujue.
Sasa
Mimi nimejua umetoa Mungu yote.
Unasikia wivu anjo kubeba basi.
Anaona wivu mwenzie kabebwa.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Diamond Platnumz. Kama ulivyosikia hapo bwana, hii ni wiki ambayo tunaweza kusema kwamba Diamond yuko very close na moja kati ya watoto wake ambaye huyu hapa si mwingine bali ni NJ. NJ bwana ni Naseeb Junior, jina ambalo ni la Diamond mwenyewe ambalo amempatia mtoto wake ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch kutoka pande za Kenya. Tunafahamu kwamba Tanasha na Diamond of course walikuwa na mahusiano kwa muda fulani, even then Tanasha akapata ujauzito, baada ya hapo akazaa mtoto wa kiume ambaye ndo huyu hapa NJ. Sasa Diamond bwana anakuambia kwamba anajivunia, kwa mujibu wake mwenyewe Diamond Platnumz ni kwamba anajivunia kitu ambacho tumenotice bwana. Tumefuatilia watoto wote wa Diamond Platnumz na tumegundua baadhi ya vitu ambavyo kuna vitu tofauti tofauti kati ya hawa watoto. Umeona bwana? Kwanza kabisa tukianza na mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Tiffah Dangote. Huyu ni binti pekee wa mtu mzima Platnumz. Sasa Platnumz bwana alizaa na Zari the Boss Lady, mwana mtoto huyu ambaye ni Tiffah. Sasa huyu Tiffah bwana, inasemekana kwamba Tiffah ndo roho ya Diamond. Yani Diamond anampenda sana Tiffah kwa sababu ndiye binti yake wa kwanza kabisa na ndo huyo binti pekee. Watoto watatu waliobaki ni wa kiume. Kwa hiyo katika watoto wanne ambao wanafahamika wa Diamond Platnumz, mtoto wa kike ni mmoja tu, Tiffah. Wengine hawa ambao wanafahamika ni wa kiume. Tunajua kwamba kuna Dylan ambaye anaitwa Abdul ambaye alizaa na Hamisa Mobetto. Kuna mtoto ambaye alizaa na Zari ambaye anaitwa Prince Nillan, lakini pia vile vile yupo mtoto ambaye amezaa na Tanasha ambaye anaitwa Naseeb Junior. Sasa kitu ambacho ulikuwa hujajua kuhusiana na watoto hawa wote wa Diamond Platnumz bwana ni kwamba Diamond anaonekana kama vile hana mapenzi sana na yule Abdul. Umeona bwana, Abdul ni mtoto ambaye alizaa na Hamisa, na tunafahamu kwamba Diamond alizaa na Hamisa kipindi akiwa na mahusiano na Zari, kitu ambacho kikasababisha mahusiano ya Diamond na Zari yakavunjika. Umeona bwana, kutokana na kwamba alichepuka na Hamisa na ikapelekea kupata mtoto huyo hapo anaitwa Abdul ama Dylan. Sasa na hata familia pia ya Diamond Platnumz, mama Dangote na ndugu wa Diamond wote hatujawahi kuwaona wakiwa na hangout na huyu mtoto wa Diamond ambaye amezaa na Hamisa. Kiujumla ni kwamba inasemekana kwamba mama Dangote na Hamisa hazihivi. Lakini ukiachana na hilo bwana, kitu kingine ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba Diamond anampenda sana Tiffah, anamuimba hata katika nyimbo zake, kisha mpaka kumshirikisha katika wimbo ambao unaitwa Sitaki ambao amefanya na Tiffah Dangote. Yaani Diamond na binti yake wamefanya ngoma ya pamoja inaitwa Sitaki. Ni kitu ambacho kinafahamika kabisa na ngoma hiyo of course watu wengi sana wanaijua. Sasa ukiachana na Tiffah ambaye ndo kipenzi cha Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna Dylan Oh, sorry, kuna kabla ya Dylan tumeshazungumzia kwamba ni mtu ambaye kidogo ni mtoto ambaye Diamond anampenda tu kama mwanae, lakini hawajafanana. Watu wanadai kwamba Simba hajafanana na Dylan, lakini pia vile vile hata yule mtoto wa kiume ambaye amezaa na Zari the Boss Lady naye pia anaitwa Prince Nillan, naye pia watu wanadai kwamba hajafanana vile vile na Diamond Platnumz. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini kwa upande wa Naseeb Junior tunaweza kusema kwamba hii pia ni special, anapata special preference kutoka kwa Diamond, kwa sababu kwanza kabisa Diamond amempa huyu mtoto jina lake. Diamond anaitwa Nasibu na huyu mtoto naye pia ameitwa Nasibu, na ndio maana anaitwa Naseeb Junior, which means kwamba ni jina ambalo amepewa na baba yake ambayo yanafanana. Yani Diamond amempa mtoto wake jina ambalo linafanana yeye. Wamezaliwa tarehe moja. Umeona eh? Yani Diamond na huyu Naseeb Junior wote wamezaliwa tarehe moja, siku moja. Yani siku moja na tarehe moja na mwezi mmoja. Umeona bwana? Kwa hiyo wana share birthday. Kwa mpaka hapo unaanza kuelewa kwamba kuna special bond, kuna special common things ambazo wanashare hawa watu. Umeona eh? Lakini pia vile vile watu wanakuambia kwamba katika watoto wote wa Diamond Platnumz, ukiachana na Tiffah, watoto wengine wote wa kiume wa Diamond Platnumz, huyu Naseeb Junior ni copyright ya Diamond. Umeona bwana? Naseeb Junior amefanana na Diamond macho na mdomo. Yaani ule mdomo wa Diamond ndilo tunaona kama vile Naseeb naye pia ameurithi. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukua atazidi kuwa na mdomo kama wa Platnumz, lakini pia vile vile ana macho ya Diamond kabisa. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamesha kiconfirm. Watu wengi sana wamesema kabisa kwamba katika watoto wote huyu hapa Naseeb Junior Diamond hahitaji DNA, huyu ni mwanae kabisa 100%. Umeona bwana eh? Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond kwa hiyo hivi karibuni bwana tumemwona ndani ya wiki hii yote ndani ya hii wiki yote tumeona kabisa kwamba Platnumz bwana anajitahidi sana kuonyesha kwamba jinsi gani anavyomkubali mwanae, na hata hapo katika video mwanzoni nadhani utakuwa umeelewa kabisa kwamba anaonyesha jinsi gani mwenyewe yuko very proud na mtoto wake huyo, anavyompenda, anavyomkea, na pia vile vile wanashare moment pamoja kama hivi siku ya birthday, unaona kwamba wako very close, wako pamoja, wanaenjoy pamoja, na hata familia. Sio tu kwamba ni Diamond pekee ndo anampenda Naseeb Junior, lakini hata familia inaonyesha kabisa kwamba wamemaccept Diamond 100%. Yani Mama Dangote anampenda huyo Naseeb Junior kupitiliza. Umeona kama the way vile ambavyo anavyompendaga Tiffah. Umeona, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini Diamond bwana, katika sherehe ya siku ya kuzaliwa ya Naseeb Junior ambaye ndo mwanae wa kiume ambaye amezaa na Tanasha Donna. Tanasha yuko huku Tanzania, kwa hiyo amemleta na Nasibu kwa ajili ya kusherehekea birthday na babake. Lakini pia vile vile Diamond hapo kuna video ambayo imeenda viral huko mitandaoni ambayo inamuonyesha Diamond bwana akiwa anajitamba kama hivyo, anadai kwamba sasa hivi atakuwa hawapi tena wanawake mimba bure, watakuwa wanalipia, yani mbegu zitakuwa zinauzwa. Umeona bwana, hiki kitu tulisha kuonaga pia modo mmoja hivi kutoka Tanzania anaitwa Kalisa, naye pia alisha kusemaga kitu kama hicho kwamba naye pia anauza mbegu. Sasa the same thing applies pia kwa upande wa Diamond, naye pia amesema hivyo kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa tena hawapi wanawake mimba bure, kwa sababu amedai kwamba yeye ana watoto wazuri. Amemsifia sana mwanae huyo Naseeb Junior, amesema kwamba ni kijana mwenye muonekano mzuri, hivyo basi moja kwa moja atakuwa anauza mbegu, yani hatakuwa anawapa wanawake bure, atakuwa anawapa wanawake mimba kwa kulipia. So hicho ni kitu ambacho kidogo kimemake headline sana huko mitandaoni, watu wameshangaa kwamba he, imekuwaje tena Platnumz amefikia huku, lakini obviously ukiwa ukitulia unaelewa kabisa kwamba hapa alikuwa anatania bwana. So page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba sasa hivi mbegu zangu sitoi bure, mwanamke akitaka mbegu zangu atanipa pesa kwanza ndo nitampa mimba. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameandika kwamba hey, bwana, nikisemaga kwamba huyu kaka Mswahili huaga mnabisha, mnasikia sasa maneno hayo aliyosema. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu akasema kwamba haya sasa wadada, kazi kwenu, mnaotaka mbegu zake Diamond basi mjue kabisa muende na madolali, mtalipia alafu ndo mliwe. Haya bwana, mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa hii issue bwana imekuwa ni mzozo, imekuwa ni bonge moja la story, lakini all in all ni just for fun. Unajua tena mambo ya mitandaoni, mambo ya kuchangamsha genge na nini, Insta inachangamka kidogo kutokana na hizi stunt ambazo wasanii huwa wanazifanya. So ukiwa kama mdau, nawe pia unaweza kutokea maoni yako bwana katika comment section. Ukiwa kama mwanadada, je, unaweza kweli ukalipia kwa ajili ya kupata ujauzito kisa tu Ya vitu ambavyo amevizungumza Diamond, na ukiwa kama mvulana unatuambiaje kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekizungumza? Unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini bwana katika comment section. Basi moja kwa moja sisi tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.